الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله ولي الصالحين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. فجزا الله خيرا شيخنا أبا إحسان على هذه الكلمة الطيبة النافعة، فقد كفانا بكلمته هذه ولما فيها من الدرر العلمية. Allah mlipe kheri shekhe kwa kalima yake iliyojawa na faida nyingi, na Allah tunufaishe na kalima hii. Mimi nitazungumza kidogo kuhusu aya hii. Allah tabaraka wa taala anasema, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Wengi wetu hii aya tunaijua na tunasoma Qur'ani na aya hii tunaipita mara kwa mara. Allah anasema, naomba tuwe pamoja kwenye hii aya. Allah anatuambia walladhina ja'u, na wale ambao wamekuja, na wale ambao walikuja. Ja'u fi'lu madhi, wale ambao wamekuja, min ba'dihim, baada yao. Watu wanazungumzwa watu tofauti, wale ambao wamekuja baada yao. Kwa hiyo lazima tufahamu baada yao akina nani hapa. Yaqulun, wanasema akina nani? Wale waliokuja baada yao wanasema hivi, Rabbana, ewe Mola wetu, ighfir lana, tusamee, tunakuomba utusamee, waliikhwanina, na wasamehe ndugu zetu. Ndugu zetu akina nani? Alladhina sabaquna bil iman, akawafafanua hapa, ndugu zetu ambao wametutangulia katika imani. Sheikh amezungumza umuhimu wa imani, wale waliotutangulia katika imani. Ili uelewe waliokusudiwa hapa, lazima urudi nyuma ya hizi aya. Kabla ya aya hii kuna aya inasema, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhi. Hapo wanazungumziwa watu wanaitwa Ansar. Ansari hawa si wengine wala hawapatikani isipokuwa ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kabla ya aya hii, aya iliyopo nyuma inasema lilfuqarai almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim. Akazungumza tabaka la kwanza ambao ni muhajirun, ni watu ambao walihama na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakaja naye kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, wakahama naye Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mji, wakahamia Madina. Kwa hiyo wakazungumziwa muhajirun, wakazungumziwa ansar. Aya ya tatu ikazungumzia waliokuja baada yao, baada ya masahaba. Kwa hiyo basi, nafasi ya masahaba, nafasi ya muhajirun inafahamika. Wale waliokuja baada yao uwajibu wao ni upi?
Walladhina ja'u min ba'dihim, wale waliokuja baada ya masahaba, yaqulun, wao wanasema rabbana ighfir lana, ewe Mola wetu tusamee. Wanawaombea wema waliotangulia msamaha kwa Allah tabaraka wa taala. Waliikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu. Allah, tunakuomba utusamehe, lakini wasamehe ndugu zetu waliotutangulia katika imani. Aya hii yathibitisha kwamba kuna watu wametutangulia kwenye hii dini. Kama unaswali, kuna watu waliswali. Kuna watu wametutangulia kwenye dini hii, wana nafasi yao kwetu sisi, na miongoni mwa nafasi zao ni kuwatakia msamaha na kuwaombea msamaha, na hii ni dalili ya kuwapenda na kuwaombea dua nzuri. Anayekuombea mazuri ni dalili ya upendo. Kwa hiyo tunatakiwa kuwaombea hawa msamaha. Kwa sababu gani? Wametutangulia katika dini hii. Na Allah nyuma alisema ulaika humus sadiqun, wao ni wa kweli. Allah kawasafisha nyoyo zao. Fa'alima ma fi qulubihim, Allah ameyatambua yaliyomo ndani ya nyoyo zao kwamba ni wa kweli. Ni sifa ambayo hana aliyepewa sifa hii zaidi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alima ma fi qulubihim. Na ndio maana al-Imam al-Hafidh al-Haytami alayhi rahmatullah katika As-Sawa'iq al-Muhriqa fi ar-radd ala ahli az-zayghi wa-zandaqa akasema hivi, Allah aliposema fa'alima ma fi qulubihim, aya hii wadihatu dalala ala anna Allah qad zakkahum tazkiyatan la yaqdiru biha wa la yukhbiru anha illa Allah tabaraka wa taala. Allah amewasafisha na amewatakasa utakaso ambao hakuna mwenye kuuweza wala hakuna anayeweza kumsafisha mtu yaliyomo katika nafsi isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Nayo ni nini? Tazkiyatu ma fi qulubihim, Allah amewasafisha yaliyomo katika nyoyo zao. Wa min huna radhiya Allahu anhum, na kuanzia hapa Allah aliwaridhia. Wa man radhiya Allahu anhu fala yumkin mautuhu ala al-kufr. Ndugu zangu Waislamu, mimi nausia nafsi yangu na wahusiana nini kunako nafasi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamepatikana watu kwa zama tangu na zama hizi wanawasema vibaya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanawatia dosari, wanawakufurisha, wanawasema vibaya, wanawabagua, hali ya kuwa Muislamu anatakiwa aamini nafasi ya masahaba wote kwa ujumla, lakini tunaamini kuwa wanazidiana kama wanavyozidiana mitume wa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo miongoni mwa haki kwa masahaba ni kuwapenda na kuwaiga na kuifuata Qur'an, kuifanyia kazi Qur'ani kwa ufahamu wao. Hawa masahaba ndio wanaitwa ahlus sunnati wal jamaa. Wao ndio watu wa sunna walioifuata njia ya Mtume na ndio walioshikamana na kushikamana katika haki. Lakini hawa watu ndio wanaitwa as-salafiyun, wema waliotangulia masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu Waislamu, Muislamu mwenye wivu na dini yake anatambua nafasi ya masahaba. Wasabiquna alawwalun, tumesomewa aya hii. Wale waliotangulia wa mwanzo ni akina nani? Ni masahaba. Imani yako ulionayo basi ni kwa taufiki ya Allah na juhudi ya masahaba. Wao ndo walioko baina yetu na mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Ukiwatani wale ukawasema vibaya, hii Qur'ani hakuna kati yetu aliyeichukua Qur'ani kwa mtume moja kwa moja. Hii Qur'ani tunayoisoma hakuna aya ambayo haikupita kwa maswahaba.
Hakuna aya. Qur'ani tumeipokea kupitia kwa hawa maswahaba, na ndio maana ukisoma hautotoka katika zile qiraa saba. Huyu atakuwa anasoma Warsh, la, anasoma Nafi, huyu anasoma Asim, huyu anasoma Kisai, huyu anasoma Abu Hamza, kila mmoja anasoma, lakini qiraa zote hizi chimbuko lake ni kwa maswahaba Abdullah bin Mas'ud, Ubay bin Ka'b na wengineo, Zaid bin Thabit. Hawa ndio walioipokea Qur'an. Sasa ukiwasema vibaya ukawaangusha, maana yake unataka kuiangusha Qur'ani, Qur'ani ambayo ndio chimbuko la Uislamu wetu namba moja. Uislamu wetu tunatoa ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo lazima tusimame kidete, tusimame imara, tuwatetee masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuwataje mara kwa mara. Imam Malik alayhi rahmatullah anasema kana salaf yuallimuna abnaahum hubba Abi Bakar wa Umar kama yuallimunahum suratan min alquran, walikuwa wema waliotangulia wakiwafundisha watoto wao kumpenda Abu Bakari na Umar kama wanavyowafundisha sura katika Qur'an. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasisitiza katika hayo, kutambua haki za masahaba wa Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Usikubali sahaba wa Mtume akashifiwe mbele yako, simama umtetee, kwa sababu dini yako imekufikia kupitia njia yao. Hili ndio nitaka nilisisitize, lakini tutosheke na nasaha za shekhe wetu Abu Ihsan, zilikuwa zinajitosheleza vizuri na maneno yanatosha. Cha msingi ni kuyafanyia kazi na kuyaweka katika matendo. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.